Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wanadarsa, wapenzi wa somo la mirathi na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi kwenye mkarara wetu huu unaoitwa Taisiru Fiqhil Mawarithi. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mpenzi mshiriki wa somo hili, uwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri, bila shaka utakumbuka bado tuko kwenye babu Alhajibi, na tukiwa leo tunaondokea kwenye aqsamu alhajibi bishakhsi kama inavyoonekana hapo juu ya ubao. Nakumbuka ya kwamba tumesema hajibu kilugha ni kuzuia, na kisheria, yani kiistilahi, ni kumzuia mtu ambaye imethibiti kwake sababu ya kurithi, kumzuia huyo kutokana na kurithi chote au kurithi lile fungu kubwa zaidi katika mafungu yake mawili. Na tukasema kwamba babu alhajibi ni mmoja kati ya milango muhimu ya mirathi, kwa sababu ndiyo mlango ambao unamuingiza mrathi, ima kumtoa nje mrathi kwamba kwa muda ule akawa harithi kabisa, au harithi fungu kubwa na atarithi fungu dogo. Na tukasema kwamba hajibu imegawika vifungu viwili, kumbuka hivyo. Tulivitaja vifungu viwili hivyo. Kuna hajibu bishakhsi, kuzuiliwa mtu kwa sababu, hajibu bilwasfi, kuzuiliwa mtu kwa sababu ya sifa fulani, kwamba yeye anasifika na sifa pengine ya uwaji au utumwa au kutofautiana kwa dini. Hiyo inaitwa hajibu bilwasfi, kuzuiliwa yule mrathi kwa sifa fulani aliyokuwa nayo, asirithi kabisa. Pengine ni mtumwa, pengine kamuua anayetaka kumrithi, au kuna kutofautiana kwa dini kati ya yeye mrathi na yule mwenye kurithiwa. Na pia tukasema kwamba kuna hajibu bishakhsi, ni kuzuiliwa yule mrathi kwa sababu ya kuwepo mtu fulani ambaye atakuwa ni mbora zaidi kwa muda ule kurithi kuliko yeye atakayezuiliwa. Na tukasema kwamba hii ndiyo hajibu tunayoikusudia hasa, ni hajibu bishakhsi, kuzuiliwa mrathi kwa sababu ya mtu mwingine. Na leo tunaondokea kwenye aqsamu alhajibi bishakhsi, vigawanyo vya kuzuiliwa kutokana na kurithi kwa sababu ya kuwepo mtu mwingine. Aqsamu alhajibi bishakhsi, vigawanyo vya hajibu bishakhsi, yani kuzuiliwa kwa sababu ya kuwepo mtu mwingine. Na tunasema hivi: yankasimu alhajibu bishakhsi ila qismaini, kuzuiliwa kwa sababu ya mtu kumegawika vifungu viwili. Kuzuiliwa na kurithi kwa sababu ya mtu kumegawika vifungu viwili. Kutakuwa kuna hajbi nuqsan, kutakuwa kuna hajibu inayoitwa nuqsan ambayo tutaielezea ni hajibu gani hiyo, lakini kutakuwa kuna hajibu hirmanin, kuzuiliwa kwa kukoseshwa kabisa kabisa. Tunasema kwamba inagawika hajibu kwa sababu ya mtu kwenye vifungu viwili. Kutakuwa kuna hajibu nuksanin, kuna kuzuiliwa kwa njia ya kupunguziwa, lakini pia kutakuwa kuna hajibu hirmanin, kuna kuzuiliwa lakini kwa kukoseshwa kabisa kabisa. Vifungu viwili hivi ndivyo vifungu vya hajibu bishakhsi, kuzuiliwa na kurithi kwa sababu ya kuwepo mtu fulani, na migawiko yake ni miwili. Kuna hajibun nuqsan, hajibu nuqsan, kuzuiliwa kwa kupunguziwa, atapata lakini lile fungu kubwa silo atakalopata, bali atapata dogo kwa kuwepo mtu fulani. Lakini kuna wakati atazuiliwa mtu kutokana na kurithi kwa hajibu hirmanin, kwa sababu ya kuwepo mtu fulani hatopata kabisa kabisa, kwa maana atazuiliwa kwa kukoseshwa. Na tunasema hivi, hajibu nuqsani huwa man'u shakhsi alwarithi. Hajibu nuqsan, yani kuzuiliwa kwa kupunguziwa, huwa man'u shakhsi alwarithi, hiyo ni kumzuia yule mtu mrathi, min awfara hadhaihi, kutokana na kupata fungu kubwa kati ya mafungu yake mawili. Ina maana kutakuwa kuna mrathi au kuna warathi kiujumla wana mafungu aina mbili. Kama hayupo huyu atapata fungu hili na pengine ndilo kubwa, na kuwepo kwa huyu atashuka atapata fungu dogo. Hajibu kama hii tunaita hajibu nuksani, kuzuiliwa kwa njia ya kupunguziwa. Tunafahamiana vizuri. Tunasema hajibu nuksani ni kumzuia mtu aliyekuwa ni mrathi min awfara hadhaihi, kutokana na kurithi fungu kubwa, kutokana na kurithi fungu kubwa zaidi kati ya mafungu yake mawili, kwamba bi an yankusa mirathu lmahjubi, nayo ni kupunguka mirathi ya mwenye kuzuiliwa, bisababi lhajibi, kwa sababu ya kuwepo mzuiaji. Na hajibu kama hii yaati ala jamii lwaratha, inawaingia warathi wote, hii inawaendea warathi wote. Hii hajibu ya kupunguziwa inawaingia warathi wote. Baba itamgusa, babu itamgusa, na wengine kisha wengine, kama tutakavyoona. Lakini vile vile ni la muhimu kulijua, wayankasimu hajibu nukusani ila qismaini, inagawika hii hajibu nukusani kwenye vifungu viwili. Baada ya kuona hajibu bishakhsi inagawika vifungu viwili, hajibu hirmanin wa hajibu nukusanin. Sasa hii tuliyoianza hii hajibu nukusan nayo ina migao miwili, kwa maana kuzuiliwa kwa kupunguziwa kutakuwa kuna migao miwili. Sikiliza vizuri ndugu mtazamaji, Mpenzi wa somo hili la mirathi, al-awwalu, kifungu cha kwanza, hajibu nuqsani, ni kule kuzuiliwa kwa kupunguziwa, lakini sababuhu lintiqalu, sababu yake ni kuondoka yule mrathi kutoka fungu kubwa na kuenda kwenye fungu dogo. Tumefahamiana vizuri? Tunasema hajibu nuqsani imegawika vifungu viwili. Kifungu cha kwanza hajibu nuqsanin ni kule kuzuiliwa kwa kupunguziwa, lakini kwa sababuhu lintiqalu, sababu yake itakuwa ni kuondoka yule mrathi kwenye fungu kubwa na kuenda kwenye fungu dogo. Wa huwa arba'atu anwa'in, na hajibu hii ya nuqsan ambayo sababu yake ni kuondoka yule mrathi kwenye fungu kubwa kwenda kwenye fungu dogo, arba'atu anwa'in, umegawika namna nne. Namna ya kwanza, an yantakila almahjubu, ni kuondoka yule mwenye kuzuiliwa, min fardhin, kutokana na fungu kubwa, ila fardhin aqalla minhu, na kuenda kwenye fungu dogo zaidi. An yantakila almahjubu, ni kuondoka yule mwenye kuzuiliwa, min fardhin, kutokana na fungu ambalo ndo bila shaka itakuwa ni kubwa, ila fardhin aqalla minhu, na kwenda kwenye fungu dogo zaidi kuliko lile alilolikosa kwa muda ule. Na wahusika wa hajibu hii khamsatun, ni watu watano. Watu watano katika warathi ambao wataguswa na hajibu nukusan, ambayo sababu yake ni kuondoka kwenye fungu kubwa kwenda kwenye fungu dogo, ambao tumeambiwa wamegawika namna nne. Namna ya kwanza ni kuondoka yule mwenye kuzuiliwa kutokana na fungu na kwenda kwenye fungu jingine, lakini ambalo litakuwa ni dogo kuliko lile aliloliacha au alilolikosa. Wa huwa khamsatu anwa'in, na watu hao wa hum khamsatun, na hao ni watu watano. Azauju, kwanza mume, wazaujatu, na mke, wal ummu, na mama mzazi, wa bintu libni, na mjukuu huyo wa kike atokanaye na mtoto wake maiti mwanamme, wal ukhtu li abi, na dada wa kwa baba mmoja. Hawa huwa wanaguswa na hajibu inayoitwa hajibu nukusan, lakini sababu yake ni al-intiqalu, kuondoka kwenye fungu ambalo litakuwa ni kubwa na kuenda kwenye fungu dogo, kwa maana kuondoka kwenye fungu na kwenda kwenye fungu jingine ambalo ni dogo kuliko lile alilolikosa, ambao tumesema ni watu watano hawa, kwamba azauju mume huwa inamgusa wakati mwingine hajibu nukusan. Tumefahamiana? Wazaujatu, na mke, na yeye kuna wakati humgusa hajibu nukusan. Wal ummu, na mama mzazi kuna wakati humgusa hajibu nukusan. Wa bintu libni, na mjukuu huyu kuna wakati na yeye huguswa na hajibu nukusan. Wal ukhtu li abi, na dada wa kwa baba kuna wakati huguswa na hajibu nukusan, yani kuzuiliwa kwa njia ya kupunguziwa. Tumefahamiana vizuri? Tunawataja watu hawa ili tumalizie. Fazauju, mume, yantakilu minan nisfi, huondoka kwenye fungu la nusu, ila rubu'i, na kwenda kwenye fungu la robo, biwujudi alwaladi, kwa kupatikana mtoto.
Tunasema kwamba fazauju, mume, yantakilu minan nisfi, huondoka kwenye fungu la nusu ambalo ni kubwa, ila rubu'i, na kwenda kwenye fungu la robo ambalo ni dogo, biwujudi alwaladi, kwa kuwepo mtoto wa nani? Wa maiti, kwa maana biwujudi farai alwarithi. Kwa hiyo hapa tutaona mume, kwa sababu mke wake aliyekufa ana mtoto au mjukuu, hatopata lile fungu kubwa la nusu, bali atapunguziwa na atahamishwa kutoka kwenye fungu kubwa la nusu na kupelekwa kwenye fungu dogo la rubu kwa sababu ya kuwepo nani? Mtoto. Tumefahamiana vizuri? Wazaujatu, na mke na yeye, tantakilu min arrubu'i, huondoka kwenye fungu la robo ambalo ni kubwa, ila thumuni, na kwenda kwenye fungu la thumuni ambalo ni dogo, biwujudil waladi, kwa sababu ya kuwepo mtoto wa nani? Wa maiti. Kwa hiyo kama tulivyoona kwa upande wa mume imemgusa hajibu nukusan kwa sababu ya kuwepo mtoto, lakini na mke vile vile imemgusa hajibu nukusan kwa kumwondosha kwenye fungu kubwa la robo na kumpeleka kwenye fungu dogo la thumun kwa sababu ya kuwepo mtoto. Tumefahamiana eh? Wal ummu, na mama mzazi, tantakilu min athuluthi ila sudusi, huondoka kwenye fungu kubwa la thuluthi na kwenda kwenye fungu dogo la sudusi, biwujudi alwaladi, kwa kuwepo mtoto wa maiti, awil ikhwati awil akhawati, au kwa kuwepo makaka au madada wa yule maiti wa aina yoyote ile, mutlaka maana yake hapo eh? Kwa kuwepo makaka au madada wa nani? Wa maiti, hata kama itakuwa upande mmoja una mmoja na mmoja una mmoja, au kila upande una mmoja mmoja, au akawepo aina moja tu, pengine akhawatun shaqiqat, tumefahamiana eh? Au ikhwatun ashiqa wa hakadha. Lakini wa bintu libni, na mjukuu, tantakilu minan nisfi ila sudusi, huondoka kwenye fungu la nusu kubwa na kwenda kwenye fungu dogo sudusi, biwujudi binti, kwa kuwepo binti alwahida, aliye mmoja. Lakini vile vile alukhtu liabi, dada wa baba mmoja, tantakilu mina nisfi, huondoka kwenye fungu kubwa la nusu, kuna wakati hufanyika hivyo, ila sudusi, na kumpeleka kwenye sudusi, biwujudi al-ukhti shaqiqati alwahida, kwa sababu ya kuwepo ukhtun shaqiqa aliye mmoja. Sasa baada ya muhtasari huo, tutaandika hapo juu ya ubao kidogo hitimisho, ili iendelee kukaa wazi zaidi hiyo darsa tuliyosoma, kuonyeshea watu watano hawa wanaguswa na hajibu nukusan, ambayo sababu yake ni al-intiqal, ni kuhama, kuondoka kwenye fungu kubwa na kwenda kwenye fungu dogo. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu, baada ya muhtasari huo tuliotoa kimaelezo, sasa tunakuja kwenye maandishi kidogo. Tumesema kwamba watu watano wanaguswa na hajibu an-nuksani. Watu watano wanaguswa na hajibu an-nuksani, kuzuiliwa kwa njia ya kupunguziwa, ambapo tumewaeleza mmoja ni mume na mwingine ni mke, lakini pia tukamweleza mwingine ni mama mzazi na mwingine ni bintu libni na mwingine ni ukhtu alli abi. Sasa Warabu wanasema bilmithali yatadhihu lkalam, kwa sababu ya mifano maneno yanakuwa wazi. Tunaye mama mzazi hapa ambaye tunaye mume kwanza, tunaanza mume ambaye ni wa kwanza, Kwamba mathalani mtu kafa kaacha mume, mwanamke kafa kaacha mume, lakini akaacha ima mtoto au mjukuu, kaacha mtoto au kaacha mjukuu. Tunasema hapa zauju anarithi nini? Zauju anarithi nini? Rubu, na ibnu atakuwa ni aswaba. Sasa hapa tunasema lau labnul ibni, lau lal ibnu au ibnul ibni, kama sio mtoto na kama sio mjukuu, la waritha zauju nisfa ma tarakat zaujatuhu, mume angelirithi nusu alichokiacha mke wake. Tumefahamiana eh? Kwa maana hapa mume amezuiliwa kwa njia ya kukoseshwa kutokana na kurithi fungu kubwa ambalo ni nusu na kurithi fungu dogo ambalo ni rubu katika mafungu yake ya aina mbili, nisfu, rubu, na kurithi moja kwa moja rubu kwa sababu ya kuwepo mtoto au mjukuu. Ina maana hapa laula libnu, lau kama siyo huyu mtoto, walau labnul ibni, na kama sikuwepo kwa mjukuu, la waritha zauju nisfa ma tarikati zaujatuhu, angelirithi mume nusu ya alichokiacha nani? Mke wake. Walakin biwujudihi, lakini kwa kupatikana mtoto, am biwujudihi, au kwa kupatikana kwake ibnul ibn, kana mahajuban, amekuwa mume ni mwenye kuzuiliwa, biirithi nisfi, kwa kurithi nusu, ila rubu'i, na kwenda moja kwa moja kwenye rubu. Idhi nisfu, wakati ile nusu ndiyo fungu lake kubwa, au farahadhaihi, nusu ndiyo fungu kubwa zaidi ya mafungu yake mawili. Wawaritha rubua, na mume akarithi robo, liwujudi alibn am ibni libni. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa mume amezuiliwa kutokana na kurithi fungu kubwa ambalo ni nusu na kupelekwa kwenye fungu dogo ambalo ni rubu kwa sababu ya kuwepo mtoto ima mjukuu. Na wakati nisfu ni fungu kubwa, lakini amezuiliwa hilo na akasukumwa kwenye fungu dogo ambalo ni rubu kama tunavyoona. Mtu wa pili ni mke. Mke anarithi mafungu moja kati ya aina mbili. Kuna wakati humrithi mumewe fungu kubwa ambalo ni rubu, na kuna wakati humrithi mumewe fungu kubwa ambalo ni rubu, lakini kuna wakati humrithi mumewe fungu dogo ambalo ni nini? Ni thumun. Sasa kwa vile tunaonyeshea hajbu hapa, tunaye zaujatun, tunaye mke, lakini tunaweka hapa ibn kwa njia ya mfano, au ibnu libni au ibnu al-ibni. Sasa kwa hapa mke atarithi fungu gani kati ya mafungu mawili, kati ya rubu na zauj, na nini na thumun? Atarithi fungu gani? Atarithi thumun kwa sababu ya kuwepo mtoto au mjukuu, na atakuwa hapa ni mahajubatun. Mke atakuwa ni mahajuba, kwamba amezuiliwa. Mahajubatun Amezuiliwa juu ya kurithi fungu kubwa lile la rubu kwa sababu ya faru alwarith na kupelekwa kwenye fungu dogo ambalo ni thumun. Kwa hiyo tutasema hapa zaujatun, mke huyo wa maiti imemgusa hajibu nukusanin, kuzuiliwa kwa kupunguziwa, kwa sababu laula wujudu libni am ibni libni lawarithat, angalirithi mke huyu rubu ma taraka, robo ya kile alichokiacha zaujuha, mumewe. Kwa hiyo hapa vile vile tutaona pana hajibu hapa, hajibu lakini ni hajibu nukusan. Ehe, mtu wa tatu ni nani? Al-ummu. Mtu wa tatu ni mama mzazi, ummu, kadhalika ibn au ibn ibn. Tunasema kwamba mama ni mrithi mwenye mafungu aina mbili. Kuna wakati umrithi mtoto wake thuluthi alichokiacha sawa sawa, na kuna wakati umrithi mtoto wake yule sudusi ya kile alichokiacha. Sasa hapa mama haki yake itakuwa ni nini? Sudus, kwa sababu ya kuwepo farul warith. Ina maana tunasema kwamba laula wujudul ibni au ibni libni lawarithatil ummu thulutha ma taraka waladuha. Kama si huyu mama mzazi nini, kama si huyu mtoto mjukuu, mama huyu angalirithi thuluthi. Tumefahamiana? Kama si huyu mtoto, mama angelirithi nini? Thuluth. Au kama si huyu mjukuu, mama angelirithi thuluth. Tumefahamiana eh? Ya alichokiacha nani? Mtoto wake. Lakini kwa sababu ya kuwepo mtoto ima mjukuu, mama kazuiliwa kurithi fungu kubwa ambalo ni thuluth, na akaenda moja kwa moja kwenye fungu dogo ambalo ni nini? Ni sudus, wa hakadha. Lakini tunamuona mtu wa nne ni nani? Aya, mtu wa nne ni nani? Mtu wa nne ni bintu alibin. Hunaka bintu libin, huyu hapa sasa ni bintu ibn. Tumefahamiana eh? Ni mtu wa nusu huyu, lakini kwa sababu ya kuwepo nani? Bintu, sawa sawa, kwa sababu ya kuwepo bintu alwahida, binti mmoja wa maiti. Tumefahamiana? Basi huyu hapa sasa atarithi sudus badali ya fungu la nisfu, na nusu ataichukua mtoto wa nani? Maiti, kama ni shangazi, kwa ajili ya kukamilisha thuluthi mbili ya kile kilichoachwa. Ina maana laulaha, kama siyo huyu, kwa maana laula albintu ay asulbia, kama siyo binti huyu wa mgongo, yani mtoto wa maiti, lawarithati bintu bni nisfa, angelirithi bintu ibni nini? Nusu ya kile alichokiacha nani itakuwa babu yake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa bintu libni imemuingia hajibu kwa sababu ana mafungu ya aina mbili, ima kuna wakati anarithi sudus, kuna wakati hurithi nini? Nisfu. Sasa kwa hapa ametolewa kwenye fungu kubwa na huyu mtoto wa maiti mmoja, tumefahamiana, na kupelekwa kwenye fungu dogo ambalo ni sudus kwa kukamilisha thuluthi mbili. Lau zingelikamilia thuluthi mbili hapa kabisa, kwa makadirio bintani wangelikuwa ni wawili, ingelikuwa kakosa moja kwa moja, ila itakapokuwa yupo muasibu wake ambaye itakuwa ni akhu Mubarak, Kama vile ambavyo tumeona kwenye darasa zilizopita. Lakini mwisho, mtu wa tano katika wale wanaoingiliwa na hajibu ni nani? Ukhtu li abi. Tunaye hapa dada wa kwa baba mmoja, tumefahamiana, ni mtu wa nisfu huyu, lakini kuna wakati atazuiliwa kwa kuwepo ukhtu nani? Atazuiliwa na nusu kwa kuwepo ukhtu shakika, kwa kuwepo ukhtu shakika, nusu ataichukua mwenyewe asili yeye ni kama huwa mtu wa kukaimu katika ashabu nisfi alkhamsa, watu watano wenye kurithi fungu la nusu. Sasa ukhtu liabi kwa hapa atachukua sudus, na ukhtu shakika kwa vile ni mmoja atachukua fungu gani? Nisfu. Sasa kama sikuwepo huu ukhtu shakika, ukhtu liabi angelirithi fungu la nini? La nusu. Walakin biwujudiha, ay biwujudi ukhti shakika, kwa kuwepo ukhtu shakika akhadhati nisfa wa tabaka as-sudus lilukhti liabi takmilata athuluthain, kwa sababu ya kuwepo huu kachukua nusu, imebakia sudus ambayo ni lazima ichukue ukhtu liabi kwa ajili ya kukamilisha nini? Thuluthi mbili, kwa sababu wao ni watu wa kukaimiana hizi nafasi. Na maana biwujudiha, kwa kuwepo kwake ukhtun shakika, akhadhati ukhtu liabi sudusa, amechukua ukhtu liabi fungu la sudus takmilata thuluthaini, wa sudus wa nisfu awfara minhuma, fungu kubwa zaidi ya mawili hayo huwa nisfu, hili ndo fungu kubwa. Kwa hiyo amelikosa hili kwa kuzuiliwa, badali yake ikachukua asudus takmila athuluthaini. Kwa hiyo hawa watu watano tuliwataja hapa ndio watu ambao wanaingiliwa na hajibu nukusani. Kwa hiyo kulingana na muda hatuna budi kwa leo tuweke hapa eh?
Kuongezea na huko kulitajwa na madada nao ama makaka wanazuia mama.
Haya, kwa kuongezea tu kwamba hawa madada wa dada wa kwa baba wao ni mutlaq, sawa awepo ukhtul liabi mmoja kama hivi, au awepo wengi, au awepo wale nani akhawatu liummi, tumefahamiana eh? Lakini wakiwepo akhawatu liummi wao watakuwa kuna wakati wa kwa vile ni wengi watakuwa wamechukua thuluth. Kwa hiyo almuhimu, mfano wetu tutausitisha hapa ili kupata wepesi kwamba ukhtul liabi amezuiliwa kutokana na kurithi fungu la nusu ambalo ni kubwa na kuchukua fungu la sudusi ambalo ni dogo kwa sababu ya nani? Ukhtun shakika. Kwa hiyo watukufu wanafunzi, hatuna budi tuwashukuru kwa ufuatiliaji mwema, na tunamwomba Mwenyezi Mungu antaumma faidatu alaikum jamia wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.